Hello wapendwa, habari za leo, karibuni sana shambani. Leo niko shambani na nimetaka kuzungumzia kidogo kuhusiana na fursa iliyopo katika kilimo. Hii ni fursa kubwa sana ambayo ndio inatoa ajira namba moja katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaajiri watu wengi zaidi kupitia sekta ya kilimo kuliko sekta nyingine yoyote. Tuache boda ipite. Za kwako salama. Yeah. So ni sekta ambayo inatoa ajira kubwa zaidi kwenye nchi yetu kuliko sekta nyingine yoyote. Kwa hiyo hatuwezi tukakipuuza kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu. Na sisi kama vijana ni vyema tukafahamu kwamba kilimo ni fursa, na tukilima kisasa na kwa kitaalamu basi tunao uhakika wa kufanikiwa pia kupitia fursa ya kilimo. Huku nyuma yangu kama mnavyoona yako mashamba mengi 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 mengi. Kwa hiyo hii moja kwa moja ni fursa kubwa sana, na nchi yetu imebarikiwa kuwa na ardhi nzuri, sehemu nyingi bado zina ardhi kubwa, ardhi ambayo ina rutuba. Kwa hivyo tuione hii fursa na pia tuichangamkie, tuitumie. Tunao mabwana shamba na mabibi shamba ambao wameajiriwa na serikali kwa makusudi kabisa kuweza kutusaidia sisi kulima kitaalamu, kujiepusha na hasara zisizokuwa na umuhimu katika kilimo. Kwa hivyo tuwatumie huko tuliko kwenye maeneo yetu, tuangalie namna ambavyo tunaweza tukalima kitaalamu na tukalima ikatulipa. Kulima mara nyingi wakati mwingine inaonekana kama ni kitu ambacho cha kizamani, kitu ambacho labda hakileti faida kubwa sana, lakini kwenye kilimo iko fursa kubwa. Salama tu, shikamoo. Kwenye kilimo iko fursa kubwa ambayo bado inahitaji kufanyiwa kazi. Kwa hiyo tuione na tuwatumie wataalamu ambao wameajiriwa na serikali kwa ajili ya kutusaidia sisi. Nimeshasema mabwana shamba na mabibi shamba. Tanisamee maana bodaboda ndo kama hizo nyingi nyingi zinapita huku. Lakini wako wataalamu ambao wameajiriwa kwa ajili ya kutusaidia sisi. Kuna mabwana shamba, mabibi shamba nimekwisha sema. Kuna maafisa kilimo ambao wako katika ngazi ya halmashauri. Wao ni wataalamu, tuwatumie katika maeneo yetu. Kila halmashauri kuna afisa kilimo, tuwatumie ili tuweze kama tunaamua kujikita katika kilimo basi tukifanye kwa tija zaidi, kwa kitaalamu zaidi, kwa mafanikio zaidi. Na sasa hivi kilimo kinaenda kikizidi kutanuka. Unaweza kwanza, unapotaka kuamua kuingia kwenye kilimo ni vizuri ukajua kwamba unataka kufanya kilimo cha aina gani, si ndio? Ujue unataka kulima nini, unataka kulima katika eneo gani, ujue upatikanaji wa maji katika hilo eneo. Inawezekana ukasema bwana, mimi sina pesa za yani sina uwezo wa kununua shamba. Sio lazima ununue shamba, unaweza ukakodisha shamba ukalitumia kwa kipindi cha msimu wa kilimo hicho unachotaka kukilima na kadhalika. Kwa hiyo fursa zipo, ni wewe kuamua kwamba sasa nataka kufanya hiki na ukakifanya, lakini ukakifanya kwa mafanikio. Ni vizuri pia kujielimisha kama nilivyosema, ufanye utafiti katika hilo eneo unalotaka kulima, nini kinakubali zaidi, tumia wataalamu, hakikisha kwamba ni eneo ambalo lina upatikanaji wa maji, usitegemee mvua peke yake. Ili hata kama mvua inagoma basi unakuwa una uhakika kwamba utatumia maji ambayo yaliyopo, labda maji ya visima na kadhalika. Kwa hiyo tuitumie hii fursa. Huku nilipo mnaona wako watu wengi tu huku ambao wamejikita kwenye kilimo, wanalima, wanavuna mazao mengi, wanauza, wanafanikiwa. Lakini kama unaona pia kufanya kilimo kwa kulima wewe moja kwa moja unaona kwamba ni changamoto, unaweza ukaamua kuwa mnunuzi wa mazao. Hiyo nayo ni kujishughulisha na sekta ya kilimo kwa namna nyingine. Unaweza usilime, lakini wengine wakishalima wakawa tayari wamevuna, wewe unakuja unanunua mazao, unayauza sehemu nyingine ambako utapata faida kwa kiwango fulani. Kwa hiyo nawakaribisheni sana shambani.
Hii iwe ni mojawapo ya fursa kwa wale ambao wanataka kufanya kilimo, muione, muifanyie utafiti, muitumie kikamilifu ili mafanikio tunayotaka katika mwaka wetu wa 2021 tuweze kwenda kuyaona mwisho wa siku. Nawakaribisheni sana shamba, nawatakia mafanikio.